Ukichumbiwa wewe mwenyewe ndio unasikia hasira. Umemkubalia kabisa mchumba, baadaye unasikia hasira tu. Chumba gani huyu ana miguu miembamba kama ya kurungu? Chumba gani huyu anatembea kama ngongoti? Unaanza kuangalia, unamwangalia, yani akili inakutuma, sio wewe, inakutuma kumwangalia mchumba, macho yake, masikio yake, pua zake, meno yake, sura yake, kichwa chake, miguu yake. Unasema Bwana hapana, nimebadilisha mawazo, I think nimekosea. Ungefanikiwa kuziona pamba ambayo baadaye zinatengenezwa mashuka, ungeshangaa zina mbegu ndani. Pamba ile ndio inatengenezwa shuka, baadaye unajifunika, ina mbegu ndani, malighafi. Mpaka pamba inapochumwa, inachambuliwa, inatengenezwa kuwa nyuzi, inawekewa na rangi, inafumwa vizuri, baadaye ni shuka zuri. Ndivyo unavyomuona mtu kabla hujawa naye karibu, ni malighafi. Usianze kumchukia kwa vile anavyoonekana, utamtengeneza awe unavyotaka wewe. Vitu vyote duniani epuka, epuka ready made. Eti utamkuta mmoja, eti uliyemchagua yuko kila kitu. Yani mchungaji, na kushukuru Baba, niliyempata yuko kama vile ndoto yangu, sio mwenyewe, ni jini yule. I guarantee you. I guarantee you. Kwa sababu ndoa ni sawa na Kristo na kanisa. Hebu sema Kristo na kanisa. Ukitaka kupata definition ya ndoa ni Kristo na kanisa. Kristo ni Mungu yuko perfect. Alipomwona mke wake ambao ni kanisa limekaa kiajabu ajabu. Yaani kanisa liko tu, liko kiajabu ajabu. Yesu akaamua nilifie ili nilitengeneze. Yaani nilifie, nilitengeneze, nilioshe, nilitakase, nilisafishe, nilinyoshe, liwe wima, nilivike tai, nivishe, yani likae sawa. Ndio liitwe bibi harusi wa mwana-kondoo. Alafu wewe tunatafuta yule aliyenyoshwa, ameshanyoshwa, amepigwa pasi, ana kila kitu, huyo ni jini. Kanuni ya Mungu ni kwamba mnatoka wote chini hapo. Mnatoka wote chini hapo kwa kuchechemea. Unamwambia mpenzi wangu, darling, twende, twende tutafika. Unajua lakini leo hatujala. Mwambie koroga chai hivyo hivyo, inaitwa chai ya imani. Mnakoroga chai ya imani. Darling, hatuna nauli. Unamwambia tutembee leo, saa ya Bwana Mungu atusaidia. Mnatembea. Baadaye mkitoka mna heshima. Sio unamwambia mumeo, ila mume wangu maisha uliyoyachagua haya ni kiboko. Kama ni mwanamke mzuri unamwambia mmeo, mume wangu twende tutafika, usiwe na wasiwasi. Mbona leo hatuna nauli? Mwambie simama tutembee. Kwenye mboga ya juzi ile nilibakiza change fulani. Wanawake hawaachi kubakiza change. Kama kuna watu duniani ni kiboko basi ni wanawake. Yaani wewe unajua kabisa leo tunalala njaa. Wamama wanakuambia bwana kuna ile change ya juzi ilibaki. Unashangaa mnakula. Unajua leo hakuna mnakula, unashangaa mnakula, unashangaa mnakula. Kama unataka familia iendelee, mkabidhi mama budget. Unanuna. Unanuna, kabidhi mama budget. Mwanaume yani tu 10,000 hiyo hapa, 5,000 hiyo hapa. Yaani mwanaume hayuko kwenye details, yuko kwenye figure, yani 10,000, 20,000, 30,000. Mwanamke yani anaweka, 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 anaweka. Siku ambayo unajua kabisa leo hata kanisani tutakwenda kweli, anakuambia darling twende. Unayo? Mimi na 3,000. Ipo, ipo, twende. Alafu najua leo hatutakula usiku, nashangaa kuna dagaa pale wapo na wameungwa vizuri tu, maana yake umepata chombo chema. Nataka kusema hivi, Mungu akupe mtu mtakaye kwenda na yeye sawa. Usianze kuuliza umetoa wapi.
Mwanaume mjinga yule anaanza kuja eti umetoa wapi, imekuwaje? Hapana. Wanawake ni tofauti na wanaume. Jeshini, kwenye military intelligence, mwanamke huwa hakosi risasi. Yaani mwanamke akiweka hivi target, kile kiwango chake cha kuvibrate ni kidogo sana ukilinganisha na mwanaume. Alafu mwanamke jambazi ni hatari kuliko jambazi mwanaume. Yaani ukiona wewe umevamiwa na jambazi anaongea sauti ya kike, tulia kabisa. Yaani usijikune. Yaani lala pale uliposema mama niko tayari. Kwa sababu gani? Yeye silaha yake, yani ulinzi wake ni silaha yake, kwa sababu nguvu hana. Ukijitikisa tu kidogo alishakupa. Kwa sababu anajua huyu jamaa atakaponivamia sitatoka kwake. Yaani ukijitikisa kidogo ulishapata tayari. Ndio maana binti zangu na washauri na kushauri, sikiliza mshauri wa ajabu. Hii ni saa ya mlinzi, anaitwa mshauri wa nini? Wa ajabu. Anza na mtu kuanzia chini. Anza na mtu kuanzia chini pale. Usifikiri hamtapata. Anza kuanzia chini pale. Kule mnako kwenda mbele, kifua mbele. Tulianza tukiwa hatuna kitu. Tulianza kwa aibu, tulianza tukidharauliwa, tulianza kwa fedheha. Nilianza bila kitu, tumemaliza tukiwa na kila kitu. Katikati hapo watatokea watu wanakuonyesha wana kila kitu. Nina kila kitu. Nimejenga nyumba, na nyumba London, na nyumba South Africa. Muulize basi kama unanipenda, badilisha hati hizo zote ziwe kwa majina yetu wote. Utaona wanavoruka, ziko na collateral. Oh, ziko kwenye mortgage. Oh, anakudanganyia vile vitu. Siku ikitokea longolongo anakuambia bwana, chukua begi lako, ulikuja na mkoba ule pale. Unakiona kikapu kile pale cha Dodoma kile pale. Beba hicho. Lakini kama mlianza wote, namwambia habebi mtu hapa. Tunaenda kwenye macho ya sheria. Hata kama nilikuwa sina kazi, ile tu kunyosha mashati, ile tu kupiga pasi nguo, ile tu kukupikia tu, ni mmiliki wa hati zote, na tunagawana kati kati. Tena sio katikati, mimi zaidi, kwa sababu mimi ndio unaniacha.